Yes, Peter HAS Billion, of course ndo majina yangu na unaendelea kutune hapa kwetu, na hii ikiwa ni HBTV. Moja kati ya story ambayo imeweza kutrend zaidi na kuumiza vichwa vya watu especially tunapokuja kuongelea swala la wasanii ni ile ambayo ilikuwa inamhusisha ama inahusu
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga
Tanzania, kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe. Albert Mangwair ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kufanya vizuri kuliko viwango vya sasa hivi ambavyo wasanii walikuwa navyo enzi hizo, lakini kiuhalisia ni kwamba ni moja kati ya watu pia ambao walikuwa wana kampani kubwa na nzuri za wanamuziki wenzake pia. Mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 5 2013 Albert Mangwair aliweza kuiaga dunia baada ya kufariki kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua. Na kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, of course cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza straight up. Utakuwa umeungana nami HB kila inapoitwa leo. Asante. Siku kama ya leo mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 5 2013, tasnia ya mziki wa Bongo Flava ambao tuliutaga kama mziki wa kizazi kipya iliweza kupata pigo kubwa baada ya kufuatia kifo cha msanii mkubwa pia na aliyekuwa mashuhuri na aliyekuwa pia anachipukia kwa kipindi hicho, Albert Mangwair. Ikiwa ni miaka mitano fulani hivi tokea kifo chake kiweze kutukuta au kumkuta, bado ubora wa kazi zake na mchango wake vimebaki kuwa alama ya mziki wa Tanzania mpaka sasa hivi. Na kuthibitisha hilo pia, moja kati ya redio kubwa hapa kwetu Tanzania inayojulikana kwa jina la EFM Radio kupitia kipindi chake cha Radha 3600, leo MP pamoja na P, M2 pamoja na P wote kwa pamoja wakiungana na Dark Master wameweza kushikia bendera hiki kitu na kuweza kutembelea sehemu hiyo kwa ajili ya kumbukumbu ya Albert Mangwair. Na unaweza ukawapata pia moja kwa moja kupitia channel yao ile ambayo tunaita EFM Tanzania, ni radio channel of course ambayo imekuwa ikifanya vizuri hapa kwetu.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga
Tanzania, kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe. Albert Mangwair alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na nyimbo nyingi sana ambazo ziliweza kuhit. Moja kati ya nyimbo ambayo mimi naikumbuka ilikuwa inamshirikisha Albert Mangwair pamoja na Chidi Benz ambayo ilikuwa inavuma kwa jina la 120. Nyimbo nyingine pia ilikuwa ni Geto Langu, alikuwa na nyimbo ambayo ilifanya vizuri pia ikishirikisha baadhi ya wasanii wengine, na pia nyimbo nyingine ambayo niliweza kuikumbuka ambayo ilikuwa inamhusisha Albert Mangwair ilikuwa ni Nipe Diri ambayo aliweza kuitoa akiwa bado ni mwanafunzi kutoka katika chuo Kikuu Tanzania ambacho kinajulikana kwa jina la Mzumbe kinachopatikana Morogoro, Tanzania. Lakini pia hiyo kama haitoshi, moja kati ya vitu ambavyo watu wameweza kuvikumbuka kuhusiana na Albert Mangwair, waliweza kusema kuwa ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanakuja kwa kasi, kwa sababu pia hata sapoti ambayo alikuwa anaitoa kwa watu wengine pia ilikuwa ni kubwa, swala ambalo ilikuwa linampatia airtime ya kuendelea kuwa moja kati ya wasanii wenye nguvu zaidi. Of course, Bid Has Billion ni moja kati ya vitu ambavyo navikumbuka kuhusiana na Albert Mangwair ni kwamba ni moja kati ya watu pia ambao waliweza kufikia hatua ya kushoot baadhi ya video nje ya nchi, na ni moja kati ya watu ambao walifanya collab kubwa na wasanii wa ndani ya Tanzania akiwemo Chidi Benz kama nilivyokuambia, pia alikuwepo Master P, alikuwepo pia M2, walikuwepo watu wengine wengi ambao hata wewe huenda unawafahamu. Cha kufanya katika swala la kuadhimisha siku yake na kukumbuka uwezo wake binafsi, unaweza ukaniambia ni ngoma gani ambayo ilishawahi kukubamba kwenye maisha yako kupitia hapa hapa channel yetu HBTV, ili tuweze kushare historia ambayo iliweza kutukuta sisi kama sisi na tuone pia michango gani ambayo huwa watu wanayo. Na Bid Has Billion nitakuwa moja kati ya watu ambao nitasoma comment yako na nitahakikisha pia ninaijibu as long as utakuwa umetuandikia hivyo. Yes, hicho ndio kitu ambacho nakifahamu. Bid Has Billion of course.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
TANZANIA,
Spidi 120 kwenye kona, toka Kenya mpaka East Zuni bwana. Spidi 120 kwenye kona, toka Kenya mpaka East Zuni bwana. Spidi 120 kwenye kona,